Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mara nyingine tena nachukua nafasi hii kuwaalika mahala popote munapotusikiliza na kutufuatilia katika mitandao ya kijamii. Karibuni sana tunapoanza siku nyingine na somo lingine zuri sana ambalo hautadiriki kulikosa, hautajuta kutufuatilia. Kaa pamoja nasi, fuatana pamoja nasi tena katika somo la leo lenye kichwa kinachosema wito wa Mungu wa kutopita mipaka. Wito wa kutopita mipaka. Tuombe. Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na dunia, leo tena Bwana tunakushukuru kwa wema wako. Leo tena Bwana tunalihimidi jina lako. Asante kwa kuwa umetukuka sana. Leo una kusudi la kutufahamisha njia zako kupitia maandiko yako matakatifu. Hebu Baba wa mbinguni, zungumza na watu wako kila mahala wanapolisikia neno lako kupitia kinywa changu. Unifanye tu mimi kuwa chombo chako cha kuzungumza na watu wako katika jina la Yesu, amina. Wito wa Mungu kutopita mipaka. Katika kitabu cha Qurani Suratul Maida sura ya 5, ndani ya Qurani sura ya 5 aya ya 87 inasema, enyi mlioamini, msiharimishe vizuri alivyokuhalalishieni Mwenyezi Mungu, wala msikiuke mipaka. Hakika Mwenyezi Mungu hapendi wakiukao mipaka. Mwenyezi Mungu ametuharamishia na kutuhalalishia vitu, na kwa njia hiyo akaweka mipaka. Katika kuhalalisha na kuharamisha alikuwa anaweka mipaka ambayo hapaswi kuipita, kuivuka. Katika sura ya 7 aya ya 142 Qurani inasema, tulimwahidi Musa masiku 30 na tukayatimiza kwa 10. Ikatimia miadi wake mlezi masiku 40, na Musa akamwambia nduguye Haruni, shika mahala pangu kwa watu wangu na utendeleze, wala usifuate njia ya walioharibu. Mungu alikuwa amemwita mtumishi wake Musa katika mlima wa Sinai, juu kabisa katika mlima, katika vilele vya mlima wa Sinai, na akakaa naye kwa masiku 40 mchana na usiku, Mungu akizungumza na Musa. Vitabu vinasema katika aya ya 144 inasema, Mwenyezi Mungu akasema, ewe Musa, mimi nimekuteua wende kwa watu na ujumbe wangu na maneno yangu, basi chukua niliyokupa na uwe katika wanaoshukuru. Mungu akampa maagizo, Mungu akampa maneno. Nabii Musa anamwambia, yachukue haya wapelekee watu wangu wayashike. Qurani tukufu inaendelea kueleza tukio hilo. Anasema katika aya ya 45 ya sura hiyo hiyo ya 7, anasema, na tukamwandikia katika mbao kila kitu, mawaidha na maelezo ya mambo yote, tukamwambia basi wayashike kwa nguvu na waamrishe watu wako wayashike kwa ubora wake. Naona Mwenyezi Mungu anapomwambia Musa, anasema haya niliyokuandikia. Tena Mwenyezi Mungu anasema tukamwandikia, yani Mungu mwenyewe akaandika.
Akaandika. Tutaona pia katika Biblia kwamba Mungu kumbe kuna wakati amewahi kuandika, anaandika maneno, maagizo, na akayaandika katika mbao za mawe. Halafu anampa Musa, anasema chukua, peleka kwa watu wangu. Lakini anamwagiza yafuatayo: waamrishe hao watu basi wayashike kwa nguvu, na waamrishe watu wako wayashike kwa ubora, wayashike kwa ubora wake, bila kuyaharifu wala kuyavunja. Je, Biblia inakubali tukio hili kwamba Musa aliwahi kuitwa na Mungu huko juu mlimani na yeye akapewa maagizo, na tena hayo maagizo yameandikwa na Mungu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ya 9 aya ya 10 hadi ya 11. Kumbukumbu la Torati sura ya 9 aya ya 10 hadi 11, Biblia inasema Bwana, hapa sasa ni ripoti ya Musa mwenyewe. Bwana akanipa zile mbao mbili za mawe. Mbao mbili za mawe zimeandikwa kwa kidole cha Mungu, na juu yake maandiko yameandikwa maneno mfano wa yote aliyosema nanyi Bwana mle mlimani toka kati ya moto siku ya mkutano. Kisa hiki ni pale ambapo ukisoma katika Biblia kitabu cha Kutoka sura ya 9, anza tu kuanzia aya ya kwanza tiririka nayo. Mungu alimwagiza Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli wajitayarishe kwa muda wa siku 3, wafue nguo zao, wawe safi, na siku ya tatu watokee katika mlima wa Sinai, kando kando ya mlima, wasiukaribie, wasiuguse mlima, wakae mbali kidogo na mlima, nami nitashuka katika mlima huo na kuzungumza nao, kuwapa maagizo yangu. Kwa hiyo wana wa Israeli kweli wakatekeleza hivyo, wakajiandaa, wakafua nguo zao, na siku ya tatu wakatokea kando kando chini ya mlima wa Sinai, na Mungu akashuka kwa ngurumo, kwa radi, kwa moto. Wakasikia sauti ya Mungu akizungumza, walimsikia akizungumza nao, na wana wa Israeli wakaogopa, wakatetemeka, wakapata hofu, kwa sababu kulikuwa na ngurumo kubwa, kulikuwa na radi kubwa. Wakapata hofu, wakamwambia Musa, hayo aliyoyasema Bwana sisi tutayatekeleza yote, lakini kuanzia sasa wewe Musa uwe unaenda huko unazungumza naye, atakachokwambia njoo tuambie, sisi tutayashika. Kwa nini? Kwa sababu sauti ya Mungu ilikuwa ya ngurumo na utisho. Kwa hiyo hapa ndipo sasa baadaye Mungu akamwita Musa katika mlima wa Sinai. Vitabu vyote vimenukuru kwamba Musa aliitwa katika mlima wa Sinai, na kule katika mlima wa Sinai Mungu akamwandikia, anasema Bwana akanipa zile mbao mbili za mawe zimeandikwa kwa kidole cha Mungu. Yaani Mungu amewahi kuandika na akamkabidhi mwanadamu. Ningetamani kuona mwandiko wa Mungu. Je, wewe usingetamani nione Mungu mwandiko wa Mungu? Je, ni wa kulaza ama wa kusimama au wa kurudi nyuma? Mwandiko wa Mungu ukoje? Musa alikuwa na nafasi ya kuona mwandiko wa Mungu. Mambo haya ambayo Mungu alimpatia Musa kuwa ya muhimu kiasi kwamba Mungu hakuruhusu Musa ayaandike. Yumkini yako maagizo mengi ambayo Mungu alimpatia Musa, lakini maagizo mengine hayo Mungu alikuwa anamwambia Musa yaandike katika kitabu cha Torati, andika, andika, akawa anamwagiza andika. Ilifika wakati yako mambo ambayo Mungu hakumruhusu Musa kuyaandika kiasi kwamba yalikuwa ni matakatifu muno, yasiandikwe kwa mkono wa mwanadamu. Na hayakuandikwa kwenye ngozi, hayakuandikwa kwenye magome, hayakuandikwa kwenye karatasi, yakaandikwa kwenye mawe. Yaani waambie, mawe hayachakai, yaani jiwe haliozi. Yaani mawe yatakaa yapo tu.
Na maana kwamba hayo maandiko yaliyoandikwa na Mwenyezi Mungu yameandikwa kwenye mawe, hayapitwi na wakati. Biblia inaendelea, anaendelea, ikawa mwisho wa siku 40 usiku na mchana, Bwana alinipa zile mbao mbili za mawe. Siku 40 usiku na mchana, Musa anasikiliza maagizo hayo, kisha yakaandikwa. Korani inasema alikaa masiku 40. Biblia inasema alikaa masiku 40, kisha akapewa hayo maagizo. Bwana alinipa zile mbao mbili za mawe, nazo ni maagizo ya Bwana. Katika Kutoka 34 aya 28 Biblia inasema, naye alikuwa huko pamoja na Bwana siku 40 na masiku yake, hakula chakula wala hakunywa maji. Ninafikiria jambo hili, kupokea maagizo ya Bwana mpaka kiasi kwamba Musa anafunga siku 40 mchana na usiku, ajitakase kusikiliza maagizo ya Bwana. Kitu chochote kisimdisturb, kisimbugudhi, asikilize maagizo hayo ya Bwana. Naye akaandika katika hizo mbao hayo maneno ya maagano, yaani hizo amri 10. Kwa hiyo kumbe hayo maneno ambayo Mungu alikuwa anampa Musa yalikuwa ni maneno ya maagano, yaani agano, maana yake nyingine amri 10, amri 10 za Mungu. Kumbukumbu la Torati 4:13, akawahubiri agano lake Mungu, akawahubiri agano lake alilowaamuru kulitenda, yaani zile amri 10. Kwa hiyo kumbe unaposikia agano ni amri 10 za Mungu. Mungu aliagana na wana wa Israeli akawapa amri 10 za Mungu, nazo zilikuwa zimeandikwa juu ya mbao za mawe. Qurani ndio maana ikasema, na tukamwandikia katika mbao kila kitu. Qurani inakubali na tukio hilo kwamba Musa aliandikiwa na Mwenyezi Mungu katika mbao za mawe mawaidha na maelezo ya mambo yote. Tukamwambia basi yashike kwa nguvu. Hizo amri tunapaswa kuzishika kwa nguvu. Ndiyo maana Qurani ikasema tusipite mipaka kuvuka maagizo hayo, na anasema waamurishe watu wako wayashike kwa ubora wake. Mungu anataka hayo yaliyoandikwa, mambo hayo 10 yaliyoandikwa katika mawe tuyashike kwa ubora wote. Sasa katika sura ya Bani Israeli, sura ya 11, sura ya 17 aya ya 101, Qur'an inasema, na kwa yakini tulimpa Musa ishara 9 zilizo wazi, waulize wana wa Israeli alipowafikia. Ukitaka kuyajua haya ambayo Mungu alimpa Musa, waulize wana wa Israeli. Wanayajua wana wa Israeli. Haya mambo yanajulikana kwa wana wa Israeli. Tunaona hapo baadaye. Sasa kuhusiana na aya hii, wanachuoni wa Kiislamu kama vile Imam Tabari katika tafsiri yake inaitwa juu ya aya hii Bani Israeli aya ya 101, yani sura ya 7 aya 101, anaeleza Imam Tabari kisa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema ani Safwan bin Asal, yani hii ni hadithi ya Safwani bin Asari qala, amesema qala Yahudi li sahibihi, Myahudi mmoja alimwambia rafiki yake, idhhabu bina ila nabii, enenda kwa ajili yetu hata kwa mtume, Hata nasalhu, ili tumuulize ani hadhihi alayat, juu ya aya hii ya Suratul Bani Israeli, sura ya 17 aya ya 107. Laqad ataina Musa tis'a ayatin bayinat, hakika tulimpa Musa hizo aya, hizo ishara. Faqala nabii sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume, rehema na amani ziwe juu yake. Hayo mambo ni mambo gani wana wa Israeli ambayo Musa aliandikiwa sasa katika hizo mbao? Anasema la tushiriku billahi, anasema la tushiriku billahi shay'an, musimshirikishe Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Jambo la kwanza ambalo Mwenyezi Mungu aliwaambia Bani Israeli, ambalo aliandika katika hizo mbao, la tushiriku billahi shay'an, musimshirikishe Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Ukisoma katika Kutoka sura ya 10, sura ya 20, ukianza aya ya kwanza anasema usiwe na miungu mingine ila mimi, usimshirikishe Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Anasema la tushiriku billahi shay'an, anasema wala tasriku, wala msiibe, wala tazinu, wala msizini, wala taktulu nafsi alati harama Allahu illa bilhaqi, wala musiue nafsi yoyote ambayo Mwenyezi Mungu ameiharamisha isipokuwa kwa haki. Anasema wala taadu fi sabti, wala msipite mipaka ya siku ya Sabato, kuiheshimu Sabato. Kwa ufupi, mambo ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaeleza juu ya yale ambayo Musa aliandikiwa katika mbao za mawe ni zile amri 10 zinapatikana katika Biblia Kutoka sura ya 20. Utasoma kwa wakati wako kwa uzuri wake, na mtumishi wa Mungu atakaposimama atatuingiza katika hili kwa uzuri wake. Lakini jambo la msingi lililopo hapa anasema waulize wana wa Israeli. Ikiwa unataka kuyajua hayo mambo, waulize wana wa Israeli. Na kwa nini tuwaulize wana wa Israeli? Kwa sababu walipewa unabii na kitabu katika sura inaitwa Suratul Jathia, sura ya 45 aya 16 inasema, na hakika tuliwapa wana wa Israeli kitabu na hukumu na unabii, na tukawaruzuku vitu vizuri vizuri. Wana wa Israeli walipewa vitu vizuri vizuri, hayo mambo yalikuwa ni mazuri, na tukawafadhilisha kuliko walimwengu wote. Suratul Maida sura 5 aya 7. Na tulifanya agano na wana wa Israeli na tukawatumia mitume, na kila alipowajia mtume kwa wasiowapenda nafsi zao, wengine waliwakanusha na wengine wakawaua. Kwa hiyo wana wa Israeli walipewa agano, na agano tumeona ni zile amri 10. Agano ambalo Mungu aliwapa wana wa Israeli ni amri 10 za Mungu. Fuatana pamoja nasi ili kuona sasa hayo mambo ambayo Mungu aliwapatia watu wake yalikuwa ni mambo gani. Je, Mungu alizungumza nini? Mungu aliandika nini katika hizo mbao za mawe? Na je, hayo mambo yanatuhusu sisi wakati huu ama yaliwahusu wao tu? Kwa nini Mungu aseme tusipite mipaka katika kuyavunja yale ambayo Mungu alitupatia? Usiache kufuatana nasi katika mikutano hii. Bwana akubariki sana tunapoyaangalia mambo haya ambayo Mungu aliwapatia watu wake. Endelea kubaki pamoja nasi. Wale ambao mko pamoja nami katika ukumbi huu, simameni tunapokwenda kuomba, tuhitimishe kipindi chetu. Tuombe. Baba wa mbinguni, leo tena tunalitukuza jina lako.
Kwamba katika historia ya ulimwengu huu uliwahi kuandika kwa chanda chako mambo ambayo ni muhimu kwa ulimwengu huu, ambayo hukuruhusu mwanadamu ayaandike, na wala hukuruhusu yaandikwe katika makaratasi yanayooza na kuchakaa, na wala haukuruhusu yaandikwe katika magome yanayooza na kuchakaa, wala hukuruhusu kuandikwa na kitu chochote kinachochakaa, isipokuwa kwa chanda chako ukaandika katika mbao za mawe, ikiwa na maana yalikusudiwa mambo haya yadumu milele. Jioni ya leo endelea kutufunulia zaidi, endelea kutufunulia juu ya mambo haya, ili tusipite mipaka katika yale uliyotuamuru. Neema yako iwe pamoja nasi. Endelea kuwabariki wasikilizaji wetu, endelea kubariki kila mmoja na pale ambapo sauti hizi zinasikikana, katika jina la Yesu, amina.